Wanashika vinubi mikononi, wakiimba wimbo wa mwana-kondoo na Musa mtumishi wake Mungu, wakifurahia matendo yao, wanamwimbia, wanamwimbia aliyekufa, mwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda. Haleluya, wanamwimbia, wanamwimbia aliyekufa, mwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wasiopenda kumsujudia katika dunia hii ya sasa hawataonekana mbele zake, watateketea motoni kweli. Wanamwimbia, wanamwimbia mwana-kondoo aliyekufa, mwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda. Haleluya, wanamwimbia, wanamwimbia mwana-kondoo aliyekufa, mwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Muda unaobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu sasa. Bwana ajapo tuwepo tayari, tutaimba naye kule mbinguni. Wanamwimbia, Nangojea parapanda ilie. Nangojea parapanda ilie. Nangojea parapanda ilie. Haleluya, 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 haleluya. Shika sana, shika sana, shika sana.
Ulicho nacho.
Shika sana, shika sana, shika sana.
Ulicho nacho.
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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imba haleluya. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Maserafi,
Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Maserafi,
Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, Kwa ulinzi wako unaendelea kutulinda. Tumelala kama wafu, kama mizoga, lakini kwa nguvu zako na rehema zako Yesu tumeona pambazuko la asubuhi ya leo. Wengine wamebadili majina, wameitwa marehemu, wengine katika vitanda vya magonjwa hospitalini, lakini sisi wazuri kuliko wao Yesu. Ni neema yako kwetu, tumepata neema yako kwa kuona asubuhi ya leo Yesu. Hata sifa tukurudishie kwa maana unastahili, hata tukupe sifa za midomo yetu Yesu, kwa maana unastahili sifa na utukufu. Tazama tumeshakuwa mahali hapa Yesu, tawala ibada lako, kisha Roho wako ndani ya ibada lako, kisha baraka zako ndani ya ibada lako Yesu, onekane ndani ya ibada lako, kwa maana hatuwezi lolote bila wewe. Ibilisi naye anakwenda kujiandaa ili kupata kuharibu ibada lako Yesu. Mwenyewe usionekane ndani ya ibada lako, tawala ibada lako, tawala mhubiri, tawala msimamizi, tawala hata mimi mwimbishaji Yesu. Onekania kwa mafuta yako ya baraka, onekania waimbaji wa nyimbo za kwaya Yesu, shughulika na sisi sote mahali hapa, maana hatuwezi lolote bila wewe Elohim. Njoo upate kutawala ibada lako mahali hapa, hatuwezi kwa damu na maji wenyewe, hatuwezi bila wewe Elohim. Njoo upate kutawala ibada lako, shuka mahali hapa Yesu, shuka mahali hapa, jidhihirishe mahali hapa Elohim, kwa maana kwa damu na maji hatuwezi. Kisha Roho wako Mtakatifu ndani ya kanisa lako, kisha Roho wako Mtakatifu ndani ya mioyo ya watu wako Yesu, waliokwenda kulala ndani ya huduma zako, upate kuwaamsha, kwa maana sisi hatuwezi kuwaamsha, mwenyewe upate kushughulika nao Yesu. Njoo upate kutawala ibada lako ili onekana mahali hapa, kisha mkono wako mahali hapa, weka mkono wako juu yetu, tufunike ndani ya damu yako, tufunike ndani ya uvuli wako Yesu. Bado kufunikwa na wewe hauzuiliwi na wala ibilisi. Njoo Yesu, utawale ibada lako, tuonekanie ndani ya ibada hii, kwa maana ni Mungu unayesikia. Onekana kwa ajili ya ibada lako Yesu, ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Tazama siku ya Bwana inakuja, ambapo mateka yatagawanyika kati yako. Tazama siku ya Bwana inakuja, ambapo mateka yatagawanyika kati yako.
Na siku hiyo
Siku hiyo
yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni, ambapo watamlipa kila mtu sawa sawa na haki yake, na haki yake, na haki yake, na haki yake.
Naye Bwana hata nguruma nguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbingu na nchi vitatetemeka, na mbingu na nchi vitatetemeka, na mbingu na nchi vitatetemeka, na mbingu na nchi vitatetemeka.
Lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake, lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake, na ngome la wana wa Israeli, na ngome la wana wa Israeli, na watu watakaokaa ndani yake, wala kutakuwapo laana tena, na watu watakaokaa ndani yake, wala kutakuwapo laana tena. Lakini Yerusalemu kutakaa salama.
Ukiziacha dhambi zako wewe, ukiziacha dhambi zako
Lakini Yerusalemu kutakaa salama. Lakini
Yesu asifiwe. Nimesimama kushukuru Mungu kwa sababu amenitendea makuu katika wiki hii ambayo siwezi kukosa kushukuru. Kule kwetu Nyarugusu, ukiambiwa kwamba jina lako limeandikwa kwenye herufi tatu, mtu anashangilia na kufurahi sana. Unaelewa herufi tatu eh?
Ndio.
Si mnajua herufi tatu?
US.
Ni herufi gani hizo? Nani ambaye anazikumbuka? Zilikuwa hizo zinaandikwa kwenye magari ya mabasi.
Oh yeah, man.
Ayo ya herufi tatu. Ukisikia tu kwamba limeandikwa pale, yaani mtu anashangilia na furahi sana. Lakini siku hizi jina lako likiandikwa herufi tatu mitandaoni inakuwaje?
RIP.
Mtu anakuwaje hapo?
Amefariki huyu.
Nimeshukuru Mungu kwa sababu labda wiki hii hii sura yangu msingeiona mkanisani. Ingekuwa mnaiona mitandaoni tu kwenye herufi tatu. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, wakati ninafukuzia kitu fulani nje ya hii siri, ninaenda huko, nikawa niko njiani, niko kwenye spidi kabisa. Mnajua ninyi wote freeway inavyokuwaga, inampa mtu raha ya kuendesha vizuri. Na tukafika sehemu, mimi na mwingine ambaye alikuwa mbele yangu, tukaona kuna truck mbele ilikuwa inatembea kwa hafifu sana. Tukaipita ile truck. Sisi kuipita, kumbe ile dereva wa truck akaona kama vile ni dharau. Hizi gari ndogo zinanipita pita hivi. Sasa ngoja nipite nao sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Truck iliongeza mwendo kama ilifikisha 120, mimi sijui. Yaani ilikimbia imoja ya hatari. Lakini lengo lake ilikuwa sio kukimbia kwamba atupite, lengo lake ilikuwa kwamba aje kunipitua, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nyuma. Aje kunigonga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naendesha, baada ya siku mbili tukapunguza tena mwendo kidogo, tukaishia kwenye 70 70 hivi. Basi tunaenda, mimi sina wasiwasi kabisa, najua kwamba tumeshamwacha yule jamaa. Yaani ilikuwa kama vile Mungu hajapenda mtu afe. Ndio ile ambayo anasemaga bahati ya Mungu. Nilifanya tu mimi kuangalia kwenye ile retrovisor, ile kioo ya hapa mbele, hapa sio hii ya pembeni. Hii hapa karibu na dereva. Kuangalia hivi, truck imeshakuwa gari yangu hapa, yake hapa hivi. Na yenyewe iko kwenye spidi ya ajabu sana. Nilichofanya kitu cha kwanza niliongeza spidi. Lakini kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshakuwa kwenye spidi sana, wewe hata ukiongeza spidi lazima gari itakuwa kama vile inaenda kidogo na kuchelewa kidogo. Nikaona haiongezeki kama vile yeye anavitembea. Inakuwa kabisa karibu na mimi. Nikaona hapa sasa hii ni shida. Nikapata moja kwa moja maarifa kidogo kukwepesha gari. Sasa niko kwenye mwendo mkali sana. Nikikwepesha vibaya nitajirusha huko nje ya freeway. Na ilikuwa ni zile freeway za kule juu sana, sio hizi za chini. Basi nilipokwepesha tu gari kidogo tu, na yule dereva akapita na kupitua ile kioo ya dereva hii hapa. Yaani lengo lake ilikuwa basi anigonga hata hapa kwenye ubavu ili kwamba sijui kama ingekuwaje. Akapitia ile kioo ya dereva ile ya hapa, gari ikayumba. Gari ikaenda kabisa kama vile jirushe chini. Lakini nikawahi kushika breki kabisa kwa nguvu sana, ikaenda kuishia kwenye ukuta wa freeway. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya yeye kuona ameshagonga mtu, yeye alijua, kwa sababu hata na wewe huwezi kukosa kujua. Alipoona ameshagonga mtu sasa kule mbele akaenda kusimama sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baya zaidi, gari yangu ilikuwa bado plate sijaipata, ndio nilikuwa naenda kuchukua huko plate ya yani ile ambayo ilikuwa imesha expire. Sasa nikaona hapa mimi nikianza mada na huyu jamaa, kwanza sijui polisi kija hapa, mimi sina plate kwanza, japo niko na vingine vyote insurance nini na nini, lakini plate ime expire na huko ninaenda kuchukua, lakini sina appointment msimu, ninaenda kuchukua tu hapa nani.
Nikashindwa. Nikaona kwa sababu sijaumia, ngoja tu niwashe gari niende. Na nilivyoona kutikisa gari kwa sawa, nikaona basi ni Mungu ametenda muujiza, ngoja niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawasha gari, nikampita, nikaenda. Sasa ile kiwewe sasa ya mtu ambaye ameswatwa sasa. Kuliko kufuata tena mape, mimi nikaenda njia nyingine tofauti na kule ambako ningeenda. Nilitembea dakika zaidi ya 30 sijajua kwamba hivi niko naenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mu freeway 30 minutes. Kuja kukumbuka kwamba siko kwenye way. Ndio nikachukua exit, nikapaki gari. Kuangalia kwenye naenda tena kumekuwa mbali kuzidi ambako nilikuwa natoka. Nikaanza kutafuta kumape, ndo nikaenda nikakimbia tena njia za freeway, nikaanza kutafuta njia za chini, japo nilikawia lakini nilifika. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu wakati ninarudi tena kutoka kule, simu ikazimika mnjia. Na nilikuwa ni mbali sana. Hakuna kwamba utajua kwamba nikifika kwenye freeway sehemu fulani nitaenda hivi. Nikasema sasa hii sijui nitalala wapi. Nitalala leo ma freeway leo. Leo ni siku ya shetani kweli. Nilitembea mu freeway, sijui kwamba nyumbani ni wapi na huku niliko ni wapi, kama ninaenda au ninarudi sijui. Nikaona kwamba nimeshatembea kiasi kikubwa, nikashuka chini. Siwezi kuendelea mu freeway, mafuta nayo itaniishia mule, sijui nitafanyaje. Nilichoshuka chini nikaona njia inaandikwa, niliona kwenye ile freeway inaandikwa South Philippines. Na kama ndo ile njia ambayo inapita kule chini ya Western. Nikadhani kwamba nimeshakuwa karibu na nyumbani, kumbe ni mbali sana. Cha ajabu kuliko mimi kuja upande huu wetu huku, mimi nikaenda tena upande ule wa kule. Bwana Yesu asifiwe. Nilitembea zaidi ya dakika 30, ninaona tu ni magorofa. Simu imeshazimika na sijui kama kule ndo nyumbani au ndo wapi. Sioni duka kwamba ninunue charge au niulize nani. Kila mtu yuko kwenye gari yake. Kwa hiyo siku ya Jumatano ilikuwa siku ya hatari kwenye maisha yangu. Baada ya kutembea dakika zaidi ya 30, nikaona kaduka fulani, nikashuka nikanunua charge na ile cable nikaenda kucharge. Ndio sasa nikaweka mapya ya nyumbani, nikatembea karibia masaa mawili. Kwa sababu hapo baada ya kutoka mu freeway tena ile oga freeway tena nilirudi tena. Tena nikurudi mu freeway. Nikatembea kabisa kwenye barabara za chini karibia masaa mawili. Ndio nikafika nyumbani. Na hisi kama ningemueleza mke wangu naye hajakula asingeweza kula chakula. Kwa sababu baada ya yeye kula kumueleza sasa, yeye ndo alikuwa anatetemeka sasa kunizidi mimi mwenyewe niliswatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko wazima na amekuwa mwaminifu na mlinzi kwetu katika yote ambayo alipitika. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wimbo ambao nilikuwa napanga ni shukuru nao, kwaya imeuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa napanga ni shukuru, tazama siku ya Bwana inakuja, ndio wimbo ambao nilikuwa napanga nishukuru nao, lakini Mungu ameona iwe hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kweli siku ya leo ni siku ya tofauti, kwa sababu mambo ya Mungu yako juu ya ufahamu wetu na njia zake ziko juu sana ya njia zetu. Tumetanguliza ibada letu na kipindi cha msamaha. Nimeona gari nyingi zimekuja watu wengi wamekuja kuhudhuria hapo kwenye mlango, lakini kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Tusije tukafanya kama alivyofanya Mfalme Sauli. Anaambiwa ufanye hivi, yeye akasema a, kwa hekima yangu nitajiongezea hivi. Kwa hiyo lazima tufanye kile ambacho Mungu ametuambia tufanye. Nishukuru watu wote ambao wamefika siku ya leo. Hao ndio watu ambao Mungu ameona ni vyema waje kusali siku ya leo. Watu wengi sana wanabaka wanakimbia ufunuo ndani ya kanisa. Watu wanakimbiaga sana vipindi vya msamaha. Kwanza sikutarajia kuwa na watu wengi kama hivi. Nilifikiri tutakuwa watu 10 tu, kwa sababu watu wengi wanabaka wanakimbia sana msamaha. Na ndani ya msamaha Ndimo mlima wa Kristo. Na ufunuo ndiyo dira ya kanisa, lakini watu wengi wanakimbiaga msamaha, watu wengi wanakimbiaga ufunuo, wasije wakaonekana jinsi walivyo. Lakini Mungu awabariki nyote ambao mmefika siku ya leo. Ila niombe ya kwamba safari ya kwenda mbinguni ni ndefu sana, na labda kuna mtu, usione taswishi, usione aibu. Kama kuna mtu ambaye kwa muda wote huu tunatumika hapa nimewahi kumkwaza, asimame apite mbele, tutengeneze. Kama kuna mtu ambaye binafsi niliwahi kumkwaza, apite mbele. Hakuna mtu nishawahi kumkwaza? Unajua tunakosea kwa kujua na tunakosea kwa kutokujua. Unaweza kufikiria kwamba hiki ambacho ninakifanya kinabariki, lakini kwa mtu mwingine anakichukua tofauti. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye labda nimewahi kumkosea, nimewahi kumkwaza, apite mbele. Hakuna. Basi mimi kwa niaba ya kanisa nzima na mbele za Mungu niseme ya kwamba yeyote ambaye aliwahi kunikosea kwa aina yoyote ya kosa au za dhambi, nimemsamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuanze maisha mapya ndani ya Kristo na tufanye yaliyo makusudi ya Mungu, na Bwana tubariki. Amen.
Yambarakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango
Bariki waliotoa, bariki na kazi ambayo matoleo haya yatakwenda kufanya ndani ya kanisa lako, kwa utukufu wa jina la Yesu, amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Leo hii nilikuwa nimepata changamoto ambayo labda wakati mwingine kama ingenikosesha kufika ibadani inawezekana, lakini Mungu ni mwema, amenisaidia, lakini ilikuwa ni changamoto tu ya kutosha. Muda ambao nilikuwa nimeanza safari kutoka kazini asubuhi mapema, lakini ghafla njiani nikaona gari imekuwa na tatizo. Nilikuwa freeway, nikaona vola inagoma kufanya kazi. Kwa hiyo nikajielekeza taratibu pembeni mle, nikapaki. Nikazima gari, nikajaribu kuwasha, ndo hapo tatizo likaonekana kabisa, gari haiwezi kuwaka. Nijaribu kugusa betri kule, labda ni tatizo la zile cable zile, lakini haikuwezekana. Ikaendelea hivyo kabisa, tulichukua muda mwingi. Tulijaribu kupiga simu nyumbani, labda kuna wanaoweza kwenda kule watusaidie, angalau tujaribu kuchaji pale, labda ingewaka, lakini muda ulisonga, hatukuwapata kwa muda. Baadaye ikatokea watu wale wa kubeba magari, ikabidi tutoke pale. Kwa hiyo huo muda uliniwezesha kujiandaa kwa ajili ya kuja ibadani, lakini ilikuwa ni tatizo ambalo lilinitokea tu njiani wakati ninatoka kazini. Mungu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tutakwenda kuongea neno linalosema usisahau matendo makuu Mungu aliyokutendea. Sema amen. Neno letu la leo ni usisahau matendo makuu Mungu aliyokutendea. Acha niombe. Bwana Yesu, ni neema yako tena tumepata kibali kwa siku ya leo kuwepo katika nyumba yako ya ibada. Roho Mtakatifu ambaye ni Bwana wa ibada hili, njoo utamalaki neno lako, unitumie kama chombo ulichokitenga kwa ajili ya neno lako. Lakini pia mkutano mzima wafungue watu wote masikio ya ndani yaweze kupokea neno lako na kuyafanyia kazi yale ambayo unakusudia siku ya leo. Asante kwa sababu shetani ameshindwa, nawe ujitukuze sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nimesema tutakwenda kujifunza habari hii ambayo inatuambia tuwe watu wa kukumbuka. Tusisahau matendo yale makuu ambayo Mungu ametutendea. Mtu mmoja atusomee katika kitabu cha Zaburi ya 77 mstari wa 11 na wa 12. Ambaye atakuwepo tayari ameona anaweza akasoma. Zaburi 77 mstari wa 11 na ule wa 12.
Tunasoma katika jina la Yesu. Wimbo wa 77 ubeti wa 11 na 12 inasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale. 12 Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nilipokuwa nikiliandaa neno hili, Mungu amenisukuma kuambatanisha neno hili na ushuhuda wa maisha yangu. Maana nilikuwa ninafikiri kushuhudia toka nilipokuwa kambini, lakini sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanizuia nisishuhudie kulingana na maisha yangu. Na hata nilivyokuja huku ni kama kulikuwa kitu fulani kilikuwa kikiondoa ule msukumo ambao ulikuwa ukijitokeza mara kwa mara. Lakini leo Mungu amekuwa na kusudi kwamba katika neno hili angalau niweke picha kwa kifupi tu habari za maisha yangu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto 11.
Lakini katika hiyo familia watoto watatu wale waliotangulia wale wote waliaga dunia na walikuwa wakitoweka kwa mazingira ya kutatanisha kulingana na habari tulizowahi kuambiwa na wazazi. Lakini mimba ya nne ilipotokea, baba mzazi akawa anaangalia, akafikiria yeye kama mwanadamu kwamba haya matatizo inabidi mtoto huyu apewe jina Taabu. Na kwa kweli akazaliwa mtoto wa kiume, wakampa hilo jina kwamba jina lake huyu mtoto ataitwa Taabu, maana walipitia taabu nyingi kwa upande wa uzao. Mtoto wa kwanza alikuwa mwanamke akapotea, bado ni mdogo hivyo. Wa pili alikuwa ni mwanaume akapotea. Watatu alikuwa mwanamke akapotea. Huyo wa nne akazaliwa mwanaume akapewa jina hilo kulingana na yale mateso aliyoyashuhudia kwamba walikuwa watu waliojaa na msiba. Na katika mazingira hayo walipomzaa mtoto Taabu, huyo mtoto Mungu aliwasaidia akapita hata ule umri ambao ulitokea tokea vile vifo vya kwanza. Baadaye wakazaa na wengine, hata sisi tukaja kuzaliwa. Kati ya huyo aliyesimama mimi ni wanne kumfata, na wengine waliozaliwa chini yangu huko tukawa watoto 8. Kwa hiyo wale watatu na hao 8, jumla 11 ndio watoto ambao tulitoka kwenye tumbo la mama yetu na baba yetu. Kwa hiyo mazingira ambayo tuliyaishi kipindi hicho Mungu alichoruhusu watoto kusimama, ikaja kutokea baba mzazi kutoweka dunia. Baba alikuwa mchungaji wa kanisa la Kadafi. Kama kuna watu ambao watakuwa na picha, sehemu ambayo inaitwa Talama, mji ambao unaitwa Talama, kijiji pale. Pale ndo nyumbani. Licha kwamba tuliishi na maeneo mengine, lakini pale ndo kwetu kabisa. Baba alikuwa mchungaji, lakini ndani ya miaka 98 ndicho kipindi baba akaaga dunia. Na kipindi hicho alikuwa pia na maisha mazuri kidogo kwa yale mazingira. Lakini baba alipotoweka, yule mkubwa wetu hakuwa na umri wa utu uzima, alikuwa bado na yeye ni mtoto. Kwa hiyo mazingira ya kifo cha baba yalituingiza kwenye hali mbaya sana, ambayo mama alikuwa tayari amekata tamaa na alikuwa na mpango wa kutuacha sisi kule arudi kwao. Lakini katika hayo mazingira magumu, kuna watu walikuwa wanamshauri avumilie, maana mazingira magumu yalianza kutokea, vitu vyote, mali zote ambazo zilikuwa zimeachwa kuchukuliwa na watu wa familia. Kwa hiyo maneno mengine walikuwa wanamsingizia kwamba mama ndiye aliyehusika na kifo cha baba. Kwa hiyo hawataruhusu akule ile mali iliyoachwa. Wadogo zangu wengine hawajui hizi habari, leo watapata kuzifahamu. Lakini hayo ndiyo mazingira yaliyotokea. Lakini usiku mmoja mama alikuwa amelala, alitushuhudia hili neno. Akasema kwamba usiku nimesikia sauti, lakini nilivyosikia sauti ilikuwa kama sauti ya wewe mtoto wangu. Alikuwa anasema mimi. Yaani alisikia sauti kwenye kile chumba chetu, kama mimi nilikuwa namuita mama mama. Akasikia ninamwambia kwamba tunza watoto. Hiyo sauti yeye alisikia kama ni mimi, lakini ilimpa mawazo kwamba huyu mtoto yeye ndo ataniambia mimi nichunge watoto. Yeye ni mtoto kwanza. Sasa ni kitu gani yeye aniambia kwamba nichunge watoto?
Hiyo sauti ikampa picha fulani, akasema pengine huyo atakuwa ni Mungu. Kwa hiyo ikampa hofu, hata mpango wa yeye kutoka kutuacha ukavunjika. Aliendelea kutulea katika mazingira magumu. Tulihangaika hadi kuacha shule sisi wote. Hapakuwepo na msaada wowote kutoka kwa ndugu kwamba watusapoti kwa upande wa shule. Tukawa wote nyumbani. Lakini wale kaka wakubwa wao wakapata akili zao zingine, wakasema hapana, haitawezekana kwamba sisi wote tuwaache shule. Kwa hiyo sisi ambao kidogo tumekuwa kuwa hivi, ngoja tuanze kushughulika kutafuta chochote ili hao wadogo zetu angalau waende shuleni. Kweli walihangaika katika hali zote. Na kule kwetu kazi mojawapo ngumu ilikuwa ya watu kufunga, walikuwa wanaita misanda ile. Mara nyingi vijana walikuwa wanabeba mgongoni kwenda Kimbi na misisi kule, wakajikita kwenye hizo kazi. Kwa hiyo ile riziki kidogo kidogo wakawa wanasaidia sisi ambao tulikuwa wa chini kwenda shule. Katika hayo mazingira kweli kweli tulishuhudia yalikuwa ni mateso. Lakini kumbe Mungu pia ana mipangilio yake. Na mara nyingi tunashuhudia hata kwenye maandiko matakatifu kuna watu walipitia maisha magumu, lakini Mungu akawainua baadaye. Kwa hiyo tuliishi tu katika hayo mazingira. Na haya mazingira si kwamba kama hivi ninavyoyaeleza ushuhuda huu kwamba ni mimi tu. Na hata katikati yetu hapa kuna watu wengine wana shuhuda zao tena ambazo zina upana na ukubwa zaidi hata zaidi ya huu ninaoueleza hapa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuishi kwa wanadamu, au ni mpango ambao umetengwa kwa wanadamu kuishi katika matatizo wakati fulani, na wakati mwingine unaweza ukashuhudia kwamba afadhali. Tumesoma hapa habari za Daudi ambaye pia alikuwa na ushuhuda wake wa mambo magumu ambayo alipitia, na maneno haya yaliandikwa. Msomaji wetu alisoma pale kuanza mstari wa 11 na wa 12 katika Zaburi ya 77, ambapo tumeona maneno yanasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Kwa hiyo alisema kulingana na matendo ambayo Mungu alimtendea alivyokuwa amepitia vipindi vigumu. Akasema pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Mimi leo ninashuhudia kupitia taabu kama hizi ambazo nimezitaja, Mungu alikotutoa ni mbali sana. Maana hadi sasa hivi sisi wote tupo hai. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wale watatu waliotangulia mbele ya haki, sisi wengine wote 8 tupo. Mungu ametulinda. Hayo ni matendo makuu ya Mungu. Sisi ndo tulimpa nini sasa hata tusimame kama hivi? Kwa hiyo ni matendo makuu ya kwake ambaye ametutendea. Wakati mwingine tuseme alitusimamisha kutufuta machozi au kufuta wazazi wetu machozi kwa yale mateso waliyashuhudia mwanzoni. Lakini pia zipo changamoto nyingi ambazo mara nyingi tunapitia watu wengi katika ulimwengu huu. Ila hapa kuna mambo machache ambayo yatatusaidia wakati tunapitia changamoto nyingi za maisha, au matatizo ya kutisha ambayo wakati mwingine watu wengi wanafikia hata kukata tamaa. Zipo faida ambazo tunazipata wakati tunasimama kukumbuka au kutokusahau yale ambayo Mungu ametutendea. Faida ya kwanza, tutazungumza faida mbili tu. Faida za kukumbuka matendo makuu ya Mungu ambayo anatutendea. Moja, hutujenga kuwa watu wenye imani kamili. Ina maana faida ya kukumbuka matendo makuu ya Mungu, tunajengwa katika imani ya kweli. Maana unapotafakari na kuangalia shida na mizigo mikubwa ambayo ilikuwa imekulemea, Mungu anapokuvusha ukiwa na kumbukumbu kwa yale matendo makuu ya Mungu aliyokutendea, utakuwa mtu wa imani kamili. Utamwamini Mungu kweli kweli kwa kile ambacho alitenda kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia kuna hasara hapa. Tunasema kukumbuka to kunaleta faida ya mtu kuwa mwenye imani kamili. Lakini hasara iliyopo kwa mtu ambaye hakumbuki matendo makuu aliyotendewa, huyu mtu atakuwa mtu ambaye hana msimamo. Na ndio maana wakati mwingine ukitendewa mambo mazuri inabidi ukumbuke, maana ukikumbuka litakuwa ni somo kwako kwamba kitu fulani nilichokitendewa, kumbe Mungu ananipenda, kumbe Mungu ananiona, anajali maisha yangu. Lakini kama utakuwa mtu wa kusahau, wakati mwingine utafanya mambo ambayo hayalingani na matendo uliyotendewa. Aidha aliyekutendea mambo mazuri wewe unamlipa mabaya, kwa sababu kichwa chako hakina kumbukumbu kwa mazuri. Waswahili wanasema kwamba wema hauozi, lakini huu wema hauozi kwa wale wema tu, kwa wale ambao sio wema, hata ukimtendea wema yeye hataona kitu. Lakini kwa lugha hii tunamaanisha kwamba yule mtu anapoteza kumbukumbu, kwa sababu mtu ambaye ana akili timamu anatakiwa atofautishe kwamba hiki chema nilichokitendewa siwezi kurudisha mabaya, inabidi nirudishe mema. Mtu mzuri hata ukimpa chupa la maji tu, chupa la maji ya kunywa, litabaki kumbukumbu kwamba fulani alinisaidia chupa ya maji. Lakini yule mtu mbaya atasema maneno mengi. Au la osaachi maiki masomba maiki. Pengine atasema kwamba eno tu yangwatire chende ile shari eno. Sijui kama ameweka nini huku kwenye hiki kitu alichonipa. Mwenzako amekupa kwa roho ya upendo, lakini wewe unafikiria tofauti. Ninakumbuka nimewahi kushuhudia kwenye mtandao, kuna yule ni baba, niseme ni baba yule, sio kijana, sio mzee, ni baba wa makamu kabisa. Nimewahi kushuhudia kama mara mbili hivi anazungumza habari za Mungu. Yeye ananena maneno ya kumshutumu Mungu. Anasema Mungu ana kiherehere sana. Nani alimwambia amuumbe? Ndio maneno yake. Huyo Mungu mnasema Mungu Mungu. Hivi nani alimwambia yeye aniumbe mimi? Ni kiherehere chake tu. Sasa mimi nilivyoona mara ya kwanza nilifikiri labda nitoke kwa ule mtazamo tu wa kumuona. Maana kuna watu wengine ambao hawana akili timamu, anaweza akazungumza kila kitu tu kinachotokea. Lakini ukimwangalia ana maneno mengi ambayo anaonekana tu ni mtu, lakini sijui kile kinachomtuma kuzungumza yale maneno, kama ndo ukichaa alionao. Anasema kama yeye aliona mimi niwepo duniani kama mwanadamu, kwa nini tena aniwekewekee vimasheria sheria vya kuishi? Asiniache sasa mimi ameniweka nifanye maamuzi yangu mimi mwenyewe. Kwa nini ananisisitiza sisitiza ufanye hivi, ufanye hivi, usipofanya hivi nitafanya hivi? Kwa nini? Lakini pia kuna mtu mwingine nakumbuka aliwahi kunifundisha hesabu. Yeye alikuwa anasema hivi, Mungu kama yeye aliona aumbe mwanadamu, si ilitosha? Sasa kwa nini kumwekea hukumu? Sisi wengine tulikuwa tunapata picha kwa sababu yeye yule alikuwa Muislamu. Kwa hiyo nikafikiri yale niliyoyafikiri kwa ajili ya huyo mwalimu. Hayo mazingira ukiangalia utaona kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa yale matamshi anayoyazungumza. Lakini Mungu ni Mungu, na yeye ndiye aliyetuumba sisi wote, na kile anachokifikiria kwa ajili yetu ni lazima tutakipokea, maana hakuna atakayejilinganisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila kitu anachosema ni amina. Wengine wanasimama wanasema, yeye Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Kwa nini yeye tena akasema Musa chonga sanamu? Ni kutokuelewa, kwa sababu yeye akisema fanya hiki unabidi ufuate, usifanye hiki uache, kwa sababu yeye ni Mungu. Kila anachokiamuru ni amina. Msomaji, tusomee katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37. Samueli wa kwanza 17:37.
Tunasoma katika jina la Yesu. Ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ni habari za Daudi. Kipindi hiki alikuwa anachunga kondoo za baba yake. Kule katika kuchunga kondoo alipitia changamoto nyingi ambazo zilikuwa za kutisha. Simba, tunaposema simba, huyu ni mnyama mkali sana ambaye ana nguvu na anaweza kuua wanyama wengine wakubwa kwa nguvu. Daudi anasema Alipambana na simba. Kijana mdogo huyo. Dubu pia ni mnyama mkali. Unaweza ukaangalia kwenye nani, nafikiri YouTube, unaweza ukamuona dubu, waga ni mnyama mkali sana. Sio mkubwa sana, lakini ana hesabu nyingi za kupigana. Mimi nimewahi kushuhudia akipambana na simba. Ilikuwa ni changamoto. Simba hakumweza, kulingana na yeye ana mbinu zake kubwa sana za kupigana. Kwa hiyo wanyama wakali ndo anashuhudia hapa kwamba waliwahi kuwa wakivamia kondoo, lakini yeye akapigana nao na kuwaua. Kwa akili za haraka haraka utakuwa na maswali mengi. Sasa kakijana kadogo tu aliwaua, alikuwa anafanya kitu gani? Lakini alikumbuka na kujua kwamba yale yalikuwa ni matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitu ambacho ukipitia ukiangalia hiki sio cha kawaida, utasema Mungu ni mkuu. Kwa hiyo yeye akakumbuka kwamba yale ni matendo makuu ya Mungu. Na hicho kitu kilimjenga katika imani Daudi. Hata wakati ule alipojitokeza yeye kwamba niko tayari mimi, atakayemuua huyo Mfilisti huyo atapewa nini? Akaambiwa mambo ambayo imepangiliwa na mfalme. Yeye akasema mimi niko tayari. Kilichompa ujasiri ni kumbukumbu ya kazi ambazo Mungu alimtendea. Zile nguvu alizozipata kuwaua hao wanyama wakali. Akasema ni Mungu huyu huyu atanipa nguvu ya kumwangusha huyo asiyetahiriwa. Nini kilichotokea baada ya yeye kusimama kwa ujasiri huo huo? Alisimama kwa imani, akaenda vitani kupambana na Mfilisti ambaye alikuwa anawakimbiza Israeli sana. Walikuwa wanamuogopa. Wakianza vita, wakimuona anajitokeza yeye, basi Israeli wanakimbia. Lakini yeye akasimama kwa ujasiri, akasema leo hii kitafanyika kitu hapa. Na kwa kweli, kwa imani ya yale matendo aliyotendewa, kwamba Mungu alinitendea na hata sasa atanitendea, alimuua Mfilisti ambaye alikuwa tishio kwa taifa la Israeli. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa wewe, shida iko wapi? Ni nini kinakusumbua? Matendo makuu Mungu amekutendea, lakini changamoto ndogo tu umesha kufa. Ni kitu gani kinakusumbua? Inawezekana kuna changamoto kazini. Kwa nini usiamini Mungu kwa matendo yale aliyokutendea huko, hata ufikie hapo ulipo, kwamba Mungu pia anaweza kukutolea tatizo hilo ndogo? Au ni ndoa ulionayo ina changamoto. Sio muda wa kuvunjika moyo, sio muda wa kukata tamaa. Simama kwa kumwamini Mungu ambaye alikutoa utotoni. Umepitia rika huko za kutosha, wengi wametoweka, lakini wewe ukawa hai na hata ukaja kufikia kuingia katika ndoa. Hiyo ni changamoto ndogo sana ambayo kwa imani ukikumbuka matendo ya Mungu aliyokutendea, hapo hakuna shida litakaloendelea. Mungu atakusawazishia. Sema amen. Wengine kutokupata watoto inakuwa ni shida, lakini unapomwamini Mungu na kukumbuka kwamba ametenda mambo makuu katika maisha yako, lakini pia ametenda mambo makuu kwa watu wengine, Hakuna kitu kigumu mbele za Mungu. Wengine wanakata tamaa kwamba watoto wangu shuleni hawafanyi chochote. Mungu anaweza kubadilisha mambo ukisimama kukumbuka na kumpa yeye nafasi kwa shida mbalimbali zinazokukabili. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nakumbuka kipindi kingine ambacho nilikipitia kilikuwa kipindi cha magonjwa. Wakati tumekimbilia maeneo ya Tongwe kule, tulikuwa tumekimbilia Sunuka. Na kipindi kile kulikuwa majanga mengi, magonjwa ya kipindupindu, njaa ilikuwa zikisumbua. Tulivyofika kule sisi tulikimbia, hatukukimbia ile ya risasi kumgonga. Sisi tulikimbia wakati tunaona boti zinatoka maeneo ya kule Baraka, Uvira, watu wanakuja wanasogea sogea huku. Tukaona inabidi tutoke na sisi tusogee maeneo mengine. Lakini kusogea ikaonekana taarifa zilikuwa mbaya. Ikabidi tuvuke, tukaenda Sunuka. Kule walikuwepo ndugu zetu, maana wazazi wetu waliishi kule zamani. Na tulivyofika zile nyumba zile ambazo walikuwa wakizitumia tulizitumia, maana kuna udongo kidogo mgumu sana. Tulitoaga tu tafari kama mbili kule juu, lakini huku chini nyumba zilikuwa tu ziko imara, tukaweka mabati. Maana tuliondokaga, tulitoaga mabati kwenye nyumba zetu tukabeba, na tuliandaa vyakula vilikuwa vingi. Tulifika kwa amani na kwa upendo, tukadumisha kwa jamaa vile vyakula tulivyovipeleka, tukawa tunakula wote. Lakini wale walikuwa wanatuambia tu, sisi mmetukuta tuko vibaya, njaa sana. Tukala tu chakula, tukala, muda ukafika chakula kimemalizika. Tufanyeje? Hatuna hela kwamba tuna biashara. Kule sio mji wetu kwamba tutaenda shambani tutafute vyakula. Ndugu zetu wamesema kwamba tumefika tumewakuta hawana chakula. Tulichokishuhudia, watu wana tabia zao tofauti tofauti. Mimi niseme baadhi ya ndugu zetu tuliowakuta Tanzania kule walikuwa na hali ya sijui Kiswahili kidogo kizuri wanasemaje, walikuwa wanyimani sana. Ina maana walikuwa waficha vya kwao, walikuwa wachoyo. Hicho ndio Kiswahili sahihi, wachoyo kabisa. Vyakula kubwa walikuwa navyo, lakini wakasema mapema kabisa tulivyofika kwamba yani kipindi hiki mashamba ya kuna nini ya kuweka vyakula. Baadaye wakawa wanapotea pale, asubuhi wanaenda huko, hatujui wanaenda wapi. Wanafika jioni, kumbe walikuwa wanaenda kuchimbua miogo, wanaroweka huko, wanaweka kwenye jua vinani, wanaleta usiku, wanaweka ndani chakula, wakiwa wanasonga humo na watoto wao wanakula ndani. Lakini sisi tulivyofika tulikuwa tukisonga, wanawake wanabeba kwa wanawake wenzao, wanaume wanawekewa, watu wote wanakula pale. Tulihangaika baada ya kuishiwa chakula. Na katika hayo mazingira magonjwa yalikuwa yameibuka kwenye hicho kijiji. Siku moja nilivyoamka, tukawa tumeenda baharini kununua zile mboga wanaita kule walikuwa wanasema mlopwe, malenda yale. Nasema mlopwe, mlopwe, malenda haya yanapita. Tukaenda kununua. Lakini nilivyotoka kule nikajisikia kama mwili sina nguvu. Nilivyofika nyumbani tu nikajihisi kuregea sana. Nikachukua mlago pale nje nikalala. Lakini nikasikia tumboni ngurumo mkali sana.
Nilivyoenda chooni mambo yakaharibika. Ilikuwa ni kuharisha na kutapika. Lakini hicho kipindi nilivyotoka kule nikaona kama nimepata kanguvu. Tena nikarudi pale nikapumzika. Lakini cha ajabu, mimi nasemaga kwamba nilikufa kweli, licha kwamba sikujua nini kule, kama ilikuwa nini, sikuonaga kitu. Lakini hivyo nilivyolala hapo, mimi kuja kupata ufahamu, walishaniosha watu wengine wanaanza kulia, wote wakastuka, wakaanza kulia, oh, unamfahamu huyu? Nikapata ufahamu, ninawafahamu wote, lakini sikujuaga nini kilitokeaga. Na hivyo moja kwa moja nikapelekwa hospitali. Nilifanya karibia wiki nzima kule. Mungu akasaidia nikatoka. Sasa kilichotokea, ile hali ya ugonjwa ikafukuza hamu ya chakula ambacho kinapatikana kidogo kwa urahisi, ambao ulikuwa ni ugali wa mahindi. Yaani sitaki hata kusikia harufu. Sasa hali ikawa ngumu, lakini Mungu akasaidia. Dada yangu mkubwa akaja na mume wake kwa ratiba ya kuondoka kuja kwenda nchini Kongo. Ndio hapo na mimi nikasema hapa sibaki. Nikaambatana nao, nikaacha familia yote kule. Kilichotokea huko tulikoenda tena ilikuwa ni hatari. Yaani tukawa kama vile tumeitwa na vita. Kabla hatujafika tunakoelekea, tukaambiwa kwamba kule mnakoenda kumepitikana vita. Tukajisogeza maeneo ya karibu kidogo, tukakaa pale. Watu wakasema mmeshapita, turudi. Tulivyoenda kama tulikuwa na wiki ngapi hivi, tukaja kupigwa pale na bato. Watu kukimbia usiku kuvua mashati. Maana zile bato zilikuwa na taa za ajabu. Tuko porini, lakini wao wako majini wakiwasha zile taa hivi. Yaani pale ulipo unafikiri labda wamesha kuona. Ilikuwa tu ni ile hali ya mwangaza wa tochi, lakini hauwezi kuonekana. Maana huko porini majani ndo yamejaa, lakini ile taa ilikuwa kama vile inapita kuweka watu wote wazi pale. Wanaume wengi walilala vifua wazi, eti nguo wataziona, ile woga ya hatari. Lakini hicho kipindi kikapita kidogo. Kilichotokea sasa ndio ilikuwa hatari. Niliwekewa msiba mimi. Kama kuna watu wana taarifa kwamba Charles Simba alikuwa Talama, ndo alikuwa ameweka kituo chake. Yeye alikuwa mkuu wa Mai Mai. Akasema yeye anataka aende kupindua Laurent Desire Kabila. Uwimbi ndo kulikuja kikosi kule. Yeye akasema tumeshapata taarifa, kwa hiyo tunaondoka kwenda kupambana nao. Siku hiyo hiyo tunaona majeshi wanaondoka na vifaa kwenda. Mida ya saa 8 hivi, na mimi nikasema ngoja niende kufua nguo zangu. Huko huko baharini nafua nguo. Tukawa tunashuhudia, nikuta watu wachache, tunashuhudia masasi yanajichomeka kwenye maji. Unasikia mlio wa risasi, lakini unaona pale pale tulipo tu kwenye maji. Sisi mafikirio yetu kwamba Wamaimai wanaanza kupima zile nani bunduki walibeba. Kwa hiyo wanataka ondoka waende. Wale wengine wote tulikuwa nao pale walikuwa naoga, mimi ndo nafua, wakaniacha pale. Nilikuwa tu hivi nafua fua, lakini nikawa kama mtu nilitikiswa, simamisha kichwa. Mimi kuangalia hivi. Hey. Yaani ilikuwa ni hatari. Mungu ni mkuu tu. Ilikuwa ni kuviacha vyote mumai. Nikaanza kutafuta maficho pale pale kwenye mawe kule baharini. Maana kama ningechomoka na akili za kitoto niende nyumbani, pengine ningefia huko huko. Kumbe mji ulishatekwa. Sisi tunasikia risasi zinalia eti ni Wamaimai wanapima bunduki. Kumbe walivamiwa.
Hawajaingia hata kwenye vyombo, walikuwa wameshaweka bunduki zote. Wanataka sasa waanze kuingia kwenye mtumbi waondoke. Wakavamiwa. Hakuweza kupigana. Yaani ilikuwa na wao kukimbia tu. Mimi Mungu alinisaidia licha dada yangu na kaka yangu ambaye wa mbele yangu alikuwa amekuja pia kule nilikokuwa. Wakakimbia wajui mimi niko hapa. Na kipindi hicho nilikuwa bado mdogo pia. Akili za kitoto, nikaenda baada ya usiku kuona kimya kimetanda sasa. Nikaenda nikakusanya zile nguo zote, nikazipeleka nyumbani, nikaziacha sehemu, nikaenda kujificha sehemu ya karibu na mji. Sasa sikupata akili nianze kwenda milimani. Kesho yake ninatoka pale ninaenda kuchukua mapapai pale pale kwenye kijiji. Ninaenda kukula kule kwenye maficho. Lakini muda nililala pale siku mbili. Ile siku yake ya pili ile sasa, muda fulani nikaona kama kuna vile vinani watu wakiunguza kwa mfano pori au nyumba zimechomekwa moto. Unaona kuna wanasema lubimbi, vikawa sasa vinashuka shuka hadi kule nilikokuwa najificha, maana ilikuwa karibu tu na mji, lakini kulikuwa jiwe hivi linakingia, ila upande wa huku njia, upande wa huku njia. Kulikuwa na mto ambao ulikuwa umekauka. Yaani mimi najificha tu pale. Nilipoona hiyo nikasema basi wameanza kuunguza nyumba. Kumbe ilikuwa kweli. Baadaye nikasikia kuku wanakimbizwa. Mimi niko pale tu. Sikujua nini kitatokea. Lakini ilikuwa ni hatari, na hapo ndo ningeishia. Kuku mmoja akawaleta huko huko nilikokuwa mimi. Sasa katika zile njia mbili, njia moja ya upande huu wa mkono wa kuume na nyingine upande huu wa kushoto. Yaani ukienda hivi utafika pale pale nilipokuwa. Ukienda huku unaweza ukafika na kushuka ukaniona pale nilipokuwa. Kuku akawapeleka huu upande wa mkono wa kuume. Walipofika pale nilipokuwa mimi ninawashuhudia kwa macho yangu. Walikuwa askari hawa wawili, tena wangotanye, Wanyarwanda kabisa. Wana bunduki lakini wanamkimbiza yule kuku. Kwa maajabu ya Mungu, yule kuku alivyofika pale tu, na yeye hakufanya kosa eti aende. Kama angeenda upande wa juu, na hapo hapo angeniona. Lakini alipofika pale yule kuku akageukia upande wa chini. Wakaenda wanamfuata, wanasema Kinyarwanda. Nikasema kama mimi ndo ningekuwa askari wa Maimai ningewaua wale. Lakini baada ya hilo tukio niliona mwili unatoka maji. Niliita wale na waina. Niliroana ndo nikapata akili ya kutoka pale kukimbia sasa. Sasa kwenda kule mlimani nilikuwa nashuhudia tu njia pana hivyo watu walivyokimbia kimbia, zimebaki kama njia kumepita nani ng'ombe vile na mizigo imeachwa tu huko. Nikafika mlimani kule mwisho kule karibu na mlima ule wa Talama unaitwa Misochi, kule chini yake kidogo, sioni mtu hata mmoja. Nikawa najiuliza sasa hivi nitakimbia wapi? Mimi hivi nilivyo nitaenda wapi kwanza? Nikarudi tena nikaja kushuka kwenye mashamba ya huku chini. Nikasikia kwa mbali kama mtoto analia. Ndio huko nikaelekea. Nilivyofika pale watu walistuka kuniona. Nasema asubuhi ndo tulivyoamka tukasema ngoja tutoke hapa tuelekee tunakoenda huko. Lakini hatujui nini kilituzuia. Na hata hivi ulivyofika. Kwa hiyo hatukufanya dakika 3 na ndo tukaanza safari nao. Tulienda pori huko yaani hakuna kujali eti nini. Niande ya kwanza ibula mweko. Ta ule mpanga ni huo ule mtu yawa ukatira kate. Mtu kama anataka kukuonyesha uhai ni hatari. Ni changamoto. Kweli kweli tulipitia changamoto nyingi. Lakini tulivyokuwa huko maporini ndo hapo tatizo la wimbi Kazumba. Kama kuna watu wasikiaga Kazumba moto mwingi, kulikufa watu wengi sana. Tulikuwa tunasikia kama mvua vile tu risasi. Tukasema basi Wimbi watu wameangamia wote. Na ndio kulikuwa na wazazi wangu, lakini hawakuwa hapo Kazumba. Kwa walikuwa mji mdogo unaitwa Butanda, lakini ni karibu. Kwa hiyo tukapata sasa taarifa baadaye kwamba Wimbi watu wameangamia, na kwa kweli kuna familia zilipoteaga pale. Kwa hiyo matendo makuu ya Mungu ambayo mimi waga ninatafakari wakati mwingine huwa nashindwa niseme nini. Maana Mungu amenivusha vusha katika mazingira magumu sana. Na ndio maana huwaga ninajisikia sana kuwepo katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili ni jambo la faida sana. Unapokuwa unatafakari, unapokuwa wewe ni mtu ambaye unakumbuka matendo makuu ya Mungu, kiukweli utakuwa mtu wa kuishi kwenye hofu ya Mungu. Licha ya mapungufu yako mengine, lakini mazingira yako ya kuishi yatakuwa ya hofu. Kwa kweli Mungu alinitendea mambo makubwa sana. Na ushuhuda wangu wa mwisho ni kwenye maisha yangu ya kuoa. Mimi kidogo sikuoa mapema. Lakini kutokuoa kwangu mapema kulikuwa na sababu ya kwanza, sikuwa na mahari. Lakini sababu ya pili, nilikuwa ninaishi kwenye maagano na Mungu. Yaani kuna kipindi niliona kama vile kuna maneno nazungumziwa ambayo yalinipa kama masharti. Mimi mwenyewe nikaanza kusema kwamba sitaoaka vya aleba na haitatokea kusema mwamiana chemi. Hayo mambo yalijengeka kwenye ufahamu wangu. Wadogo zangu wengine huko walianza mambo yao ya mitumbu mitumbu, lakini mimi nikasimama hivyo hivyo tu kuvumilia na kusema muda wa Mungu ukifika basi tutapokea. Lakini katika hicho kipindi cha kusubiri, na matusi humo yalikuwa yanatokea. Tena utakuta watu ambao hawawezi kutamkia maneno ya ajabu ndo wanatamka. Watu wa karibu, familia zile za kwetu zile, wengine wanasema hiyo wewe shimba. Maana kulitokea kipindi fulani nikazingiziwa eti nilivunja sijui kama niseme ndoa. Nikazingiziwa eti nilivunja ndoa ya mdogo wangu, mtoto wa babangu mdogo. Shida nini? Yule mwanamke ambaye aliendaga kuchukua aleba alikuwa ni dada yake ya rafiki yangu mimi. Sasa kaka yake mkubwa wa rafiki yangu alifikaga kwenye familia kule alikoenda dada yao, akaweka fujo, alivunja hadi milango ya watu. Sasa mimi sikujuaga kama mdogo wangu alichukua aleba. Huyo jamaa kaja asubuhi akanigonga, akasema bwana nionyeshe kwao mto ndo huyo mdogo wangu. Mimi nikafikiri labda na neno la kwenda kuongea nao, labda kuna shida yoyote. Mimi nikamwambia hapana, ni pale vile. Ndo nikabeba mzigo. Mwami iwabela bokonda bwa wakento. Na maneno mengine yakaanza kutengenezwa. Tulimsikia alikuwa anasema kwamba obenani mubola bwela hapana okonjwana ukyo bwana. Yaani maneno tu ya kutengenezwa yakawa hadi chuki zikajengeka kwenye familia. Ndo hapo nikaanza kuambiwa maneno mimi hadharani, wanasema huyo we shimba chake achita chikyokonjwa, lakini ono etelabina chake achichakonjwa pesa cash meshi yalonda ungeokonda ino. Hayo maneno yalikuwa hivyo. Niliitwa kwenye kikao cha familia kubwa, yani Bushela akiukaitwa kwa sababu yangu, eti mimi nilivunja ndoa ya mdogo wangu. Nikasemwa mle, lakini nikapewa nafasi ya kujieleza. Nikasema kila kitu kilivyokuwa. Lakini yule baba wa yule mdogo wangu yule ambaye ndo babangu mdogo Yeye akasimama hapo hapo tu kwamba yeye ndiye aliyevunja. Wengine walijaribu kumshauri kulingana pia na mazingira yangu ya kuishi, wakasema hapana, huyu mtoto wako hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini yeye akasema hiyo ni amina, ninajua yeye ndo aliharibu. Lakini baadaye Mungu si Asmani akatokeza sasa muujiza wa mimi kuoa. Mimi nasemaga hata pesa nilizooa zilitokea tokea tu kwa muujiza, na nikaamini kweli Mungu anaweza kufanya jambo sehemu ambako hauna matumaini. Niliambiwa na familia kwamba bwana, nenda uchumbie. Kasema sasa nitachumbia aje, pesa hakuna. Nianze kutengeneza mazingira mengine ambayo labda ya tamaa na nini, na huku hakuna pesa. Nikasema hapana. Baada ya muda kidogo, kaka yangu mkubwa ambaye baba yake ndo wa kwanza kwa familia ile ya baba yangu, akatuita kwenye familia, bwana, mtoto wangu ameshaolewa, amewekewa hela. Kwa hiyo mimi kwa hekima ya huyu bwana na mruhusu atafute mwanamke ataoa na hizo pesa. Lakini tena zilikuja changamoto hizo hela. Kumbe hawakukubaliana na mke wake. Mke wake huku na yeye akazusha ya kwake. Binti yake kuchukuliwa na yule aliyemchumbia, aliyemwekea pesa. Mke wake anatuma ndugu zake wanaenda kumtorosha mtoto. Alitolewa kubobala kama mara tatu yote. Mimi kuona vile nikasema hizo pesa siwezi kuoa nazo. Nikaita familia nikamwambia, samahani, nimemshukuru sana kaka kwa moyo wake, lakini sitaoa na hizo pesa. Wakule na mke wake. Ikatokea hivyo, nikaachana tena na masuala ya kujiandaa. Lakini hapo ndo ninasema Mungu alifanya mambo makubwa. Pesa zilitokeaka ghafla. Tulikuwa tu na kama ilikuwa 200,000 zile, wakasema tufanye tu hivyo, tuweke kishika uchumba. Lakini baada ya kuweka kishika uchumba na milango ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hela zikapatikana, wakaenda huko hatua ya pili, wakakubaliana. Pia familia ya mke wangu ilikuwa waelewa sana, wakasema wala hatuwezi kuwazuia, na tarehe zikapangiliwa za mimi kuoa. Lakini shida, yule babangu mdogo ndiye anayesimamia familia, ambaye alisema mimi niliua kwa kuombea mtoto wake. Mambo yameandaliwa, marafiki zangu wa kazi wa Animatere wakasema, wewe baada ya mimi kuambia wananitaoa, lakini mke wangu atakuja tu Etale, hakuna mambo mengine ya sherehe nini, kulingana hakuna pesa. Wakasema wewe haiwezekani. Wakanitoa nje, wakabaki huko, wakasema ya kuwa wakaniita, bana, tunajua wewe kwanza inabidi ubarikiwe, huwezi kuoa hiyo ya kimya kimya, utabarikiwa kanisani kwenu, na baada ya hapo sisi tutaandaa sherehe kwa ajili yako na mke wako. Mungu akaanza kufanya maajabu, na kwa kweli wakafanya utaratibu, zile barua zile za mwaliko kwa familia. Mzee wangu huyo kwenda kupewa, akasema mimi siendi, mtafute wengine watakaoenda. Akapewa barua ya kanisa akakataa, akapewa hiyo huo mwaliko wa kwenye sherehe akakataa. Watoto wengine tu katika familia ndio walisimama kama wazazi wangu. Lakini hayo yote licha yalitokea, lakini Mungu alisimama kwa mpango ule ule aliyokuwa ameukamilisha. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Zilikuwa tu ni changamoto za maisha. Ilifikia wakati tukaona haya mambo hayataleta picha tukisimama kuambatana nayo. Wao wameshasimama katika hayo ya kwao hivyo hivyo tu. Basi sisi hatuwezi kufuatana nao. Kama wao walifikiri tusiweze na Mungu alishawezesha, basi tukawa tunashirikiana nao kwa mambo yao, lakini wao kidogo hawakuwa. Siku ya mimi kuunganishwa pale kanisani, familia yote haikutokea mtu hata mmoja, na watoto na wazazi wenyewe hakuendaga, na walikuwa waumini wa lile kanisa, isipokuwa yeye mzee mwanaume, lakini mwanamke alikuwa muumini wa hilo kanisa, hakuendaga na watoto wake wote. Baadaye mzee sasa lawama zikaanza. Kwenye maneno mengine anasema wazi kwamba mwami huyu anajua kwenye maneno ya kwenda kuchukua mke wake sikuendaga, lakini hakuna siku hata moja anakujaga kuniuliza.
Kwamba baba hukuendaga kwa nini? Sasa anaanza kutengeneza mambo ambayo hayakuwa mazuri. Maana siku hiyo kweli hakuendaga, na kule walipigaga simu kwangu, mzee hajafika, nenda umwambie. Nikaenda kwa miguu yangu, mzee wanakusubiri. Akasema hapana, mimi nimeumwa sitaenda. Ndicho nilichokitambua kwamba mzee hakwenda kwa sababu anaumwa. Lakini ndo akawa tena anatengeneza kwamba hakujaga kuniuliza kwa nini sikuendaga. Kwa hiyo kwa mafikirio utaweka kunajengwa kitu ambacho hakiko kizuri. Mimi nichukie, magomvi yaanze. Lakini Mungu ni mwema, alinipitisha. Na kwa kweli hata nilivyooa, Mungu alifungua milango na nikaanza kupata watoto wangu kama baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninasema hayo ni kumbukumbu ambazo ninazo kwa matendo makuu ya Mungu. Na ndio maana nasema sisi sote kuna mambo mengi ambayo Mungu ametutendea na ambayo anatutendea. Hayo mambo tukiwa tunayakumbuka yatatusimamisha. Tutakuwa watu ambao wana imani kamili na tutaishi pia kwa hofu ya Mungu. Maana tutajua mambo yetu Mungu ndiye anayetuvusha, sio wanadamu. Na kwa sababu inajulikana Mungu ana mambo ameyaweka haya msifanye, tutahofu, hatutafanya mambo mabaya, tutajitahidi kwa sababu Mungu ndiye kila kitu kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, nimetaka kutoa ushuhuda huu ambao ni ushuhuda wa maisha yangu. Na huu ushuhuda mimi huwaga ninaukumbuka sana. Wakati mwingine nikitafakari sana naonaga hadi machozi yananidondoka. Kwa sababu naonaga ni mambo makubwa sana ambayo mimi nisingeyaweza. Kwa kweli nisingeyaweza. Kwa hiyo tukiwa watu wa kukumbuka matendo makuu ya Mungu, tutashinda na zaidi ya kushinda, licha majaribu, changamoto nyingi zipo mbele yetu. Ukiangalia habari za Ayubu, alipitia changamoto hizo hizo. Na katika changamoto alizopitia, yeye alimwamini Mungu aliyemtendea makuu. Akasema hizi mali Mungu ndiye aliyenipa, watoto ni yeye, kila kitu ni yeye. Mke wake yeye akashawishika na zile changamoto, akasema hii imekuwa too much. Basi useme tu maneno Mungu akuue. Lakini alichokisema Ayubu kilidhihirisha wazi kwamba alikuwa na imani kwa Mungu na akajua kwamba Mungu aliyenivusha akanipa vitu vingi, mbona anaweza akanipa tena mali hata zaidi ya hizi? Mbona anaweza akanipa watoto wazuri hata zaidi ya hawa? Mbona anaweza akanifanyia mambo mengi zaidi ya haya ambayo nilikuwa nayo? Kwa nini nisikumbuke yale aliyonitendea? Kilichotokea kwake, alipokea maradufu. Biblia inasema wazi, upande wa mali alipokea maradufu. Watoto alipata warembo zaidi ya wale ambao alikuwa nao. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.